25 ya utumishi TPSC, tumetimiza chuo cha utumishi 25 sasa.
Miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania. Tunaangazia historia kwa maana ya chimbuko, lengo, mafanikio na mpango wa serikali katika kukiboresha Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania. Historia iliandikwa mwaka 2000 baada ya kuunganishwa kwa kituo cha mafunzo kwa watumishi wa umma, yaani Civil Service Training Center, na chuo cha uhazili Tabora, Tabora Secretarial College, Agosti 17 mwaka 2000 kwa sheria ya wakala wa serikali sura namba 245 kupitia tangazo la serikali Establishment Order namba 473 la tarehe 15 Disemba mwaka 2000, Chuo cha Utumishi wa Umma kilianzishwa rasmi.
Historia yake inaanzia 2000, chuo cha utumishi wa umma
Mwaka 2000 TPSC,
mkombozi wa watumishi wa umma na Watanzania, chuo cha utumishi wa umma.
Miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, utekelezaji wa dira, dhima na lengo la kuanzishwa kwake vinadhihirika.
Lengo kuu la kuanzishwa Chuo cha Utumishi wa Umma ilikuwa ni kuhakikisha kwamba utumishi wa umma unakuwa wenye tija. Watumishi wa umma wanakuwa na weledi wa kutosha katika kutoa mafunzo kwa watumishi wa umma. Na kwa maana hiyo mwaka 2000 ilikuwa ni zao, yani Chuo cha Utumishi wa Umma naweza nikasema ilikuwa ni zao la maboresho ndani ya utumishi wa umma yaliyoibuka mwaka 2000 kama sehemu ya kwanza ya maboresho ya utumishi wa umma. Na kwa maana hiyo chuo kikawa kimepewa majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa watumishi wa umma kama nilivyosema, lakini pia ilikuwa ni kufanya tafiti tumizi, sababu serikali haikuwa na chuo mahususi ambacho kinaweza kikawa kinafanya tafiti kwa ajili ya kuisaidia serikali kuboresha sera, sheria na mambo mengine ya kiutendaji ndani ya utumishi wa umma. Lakini pia kingine ilikuwa ni kutoa ushauri wa kitaalamu kwa watumishi wa umma na taasisi zake. Kwa hiyo Chuo cha Utumishi wa Umma kikawa kimeanzishwa. Kwa hiyo hayo malengo makubwa matatu ndio ulikuwa ni msingi wa kuanzishwa kwa chuo hiki cha Utumishi wa Umma Tanzania.
Maboresho ya serikali ya mwaka 2020 yalipelekea Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kuunganishwa na wakala wa mafunzo kwa njia ya mtandao, yaani TAGLA, kuwa sehemu ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania. Matumizi ya teknolojia katika utoaji mafunzo yamesaidia chuo kuimarisha mifumo ya utoaji mafunzo ya muda mfupi, midahalo na mikutano mbalimbali, jambo lililoimarisha ufanisi wa utoaji mafunzo kwa watumishi wa umma.
Katika kuadhimisha miaka 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, kituo kinajivunia kuendelea kutoa huduma za mafunzo kwa kutumia teknolojia kwa watumishi wa umma. Kupitia kituo hichi, chuo kimefanikiwa kuanzisha mafunzo ya watumishi wa umma, yani PSC Review Classes, kwa njia ya mtandao. Hivyo kuwawezesha watumishi ambao hawawezi kuhudhuria mafunzo ya ana kwa ana kwa sababu ya gharama na muda mrefu kuwa nje ya kituo cha kazi, na hivyo kuweza kuhudhuria mafunzo hayo popote walipo. Kuwezesha watumishi wa taasisi mbalimbali wanaosoma vyuo vya ndani na nje ya nchi kutetea tafiti zao za shahada ya uzamivu, yani PhD, kwa njia ya mtandao kupitia kituo hiki na kutunukiwa shahada zao hapa hapa kituoni bila kupata adha ya kusafiri umbali mrefu ama kutumia gharama kubwa. Lakini pia kituo kinawezesha mafunzo kwa taasisi mbalimbali kwa kutumia wawezeshaji wabobezi walioko nje ya nchi kwa kutumia teknolojia ya video kwa njia ya mtandao.
Tunaposherekea miaka 25 ya kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, hatua kubwa za kimafanikio zimeonekana. Ongezeko la kampasi 4 kutoka kampasi 2 za awali na kukifanya chuo kuwa na jumla ya kampasi 6. Awali chuo kilianza na kampasi 2, yaani Dar es Salaam na Tabora, na kufuatia na kampasi ya Mtwara Novemba mwaka 2009. Julai mwaka 2011 kampasi ya Singida ikaanzishwa. Chuo hakikuishia hapo. Januari mwaka 2013 ikawa ni zamu ya Tanga na Mbeya tukakamilisha Julai mwaka 2014.
Ongezeko hili la kampas lilienda sambamba na ongezeko la watumishi katika kada mbalimbali.
Ongezeko hili la idadi ya watumishi linakwenda sambamba na kutimiza malengo ya serikali ambayo kwayo ni kuhakikisha kwamba watumishi wengi wanapata mafunzo. Ukilinganisha na watumishi takriban 600 tuliokuwa tunawapa mafunzo wa serikali mwaka 2000, sasa hivi tunaweza kujivunia kutoa mafunzo kwa takriban watumishi zaidi ya 8,000 kila mwaka. Kwa maana hiyo maendeleo yamekuwa ni makubwa katika kutekeleza jukumu hili, nalo ni kwa sababu ya kupata watumishi wa kutosha.
Chuo chetu cha Utumishi wa Umma kimekuwa na kimeongezeka karibu mara 5 ya ile idadi ya watumishi waliokuwepo. Sasa hivi tuna watumishi 334, ndani yake kuna watumishi wa kudumu 290. Kwa hiyo nao heshima kubwa sana, na ninashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutuongezea idadi ya watumishi ili kuboresha utendaji kazi katika shughuli zetu.
Katika kuhakikisha ufanisi wa utoaji wa huduma, chuo kimeendelea na uboreshaji wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia katika kampasi zake zote. Maabara za kompyuta zimeongezwa katika kampasi zote, maktaba za vitabu vya kujifunzia, maboresho ya maeneo ya kujisomea kwa wanafunzi na uboreshaji wa mazingira nadhifu na yenye utulivu. Maboresho hayo yamechochea hatua kubwa za mafanikio katika utoaji wa mafunzo.
Mwaka huu wa 2025 Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kimefikisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2000. Na katika kipindi hiki cha miaka 25 tumeshuhudia mafanikio katika maeneo mengi sana ambapo Chuo cha Utumishi wa Umma kinatekeleza majukumu yake. Sisi kama ofisi ya makamu mkuu wa chuo, taaluma, tafiti na shauri za kitaalamu, pia mafanikio hayo yametugusa, na ningependa kutumia fursa hii kuelezea mafanikio hayo katika maeneo hayo matatu, hasa eneo la mafunzo ya muda mrefu, eneo la utoaji wa shauri za kitaalamu pamoja na ufanyaji wa tafiti tumizi katika utumishi wa umma. Tukianzia na mafunzo ya muda mrefu ni kwamba katika kuanzishwa kwake, ukiangalia mwaka 2000, Chuo cha Utumishi wa Umma kilikuwa na wigo mdogo sana wa utoaji wa mafunzo. Lakini baada ya miaka 25 tumeshuhudia mafanikio makubwa sana katika eneo hili. Kwanza, kumekuwa sasa na ongezeko kubwa sana la programu za mafunzo ya muda mrefu, lakini pia hata kada au fani zinazoguswa katika programu hizo ni nyingi kuliko fani moja ambayo tulikuwa tumeiona wakati chuo kinaanza. Chuo kilifanikiwa kutoa programu za mafunzo ya muda mrefu kwa ngazi ya astashahada na stashahada, kwa maana ya certificate na diploma katika fani mbalimbali. Mwaka 2017 mpaka 18 chuo pia kiliongeza ngazi nyingine ya mafunzo ya muda mrefu ambayo ilikuwa ni ngazi ya shahada ya kwanza katika fani mbili. Fani ya kwanza ilikuwa ni katika fani ya uhazili, ambako sasa kuna programu ya mafunzo ya muda mrefu kwa ngazi ya shahada ambayo inajulikana kama shahada ya uhazili na utawala. Lakini pia kwa upande wa utunzaji kumbukumbu na nyaraka kuna fani nyingine pia kwa ngazi hiyo hiyo ya shahada ambayo ni shahada ya kwanza ya utunzaji wa kumbukumbu, nyaraka pamoja na taarifa. Ukiacha mafanikio hayo, kuanzia mwaka 2020 Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kilianzisha mchakato mwingine wa kuanzisha programu nyingine ya mafunzo ya muda mrefu katika ngazi ya shahada ya uzamili kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika fani ya uhazili ambayo itajulikana kama shahada ya uzamili katika mawasiliano, management pamoja na uhazili. Na kwa kweli mpaka sasa hivi hatua iliyofikiwa ni kubwa, na kwamba matarajio au mipango ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba programu hiyo ya shahada ya uzamili inaanza mwaka huu. Katika eneo hili la mafunzo ya muda mrefu, naweza kusema kwamba Chuo cha Utumishi wa Umma kimeleta mchango mkubwa sana kwa ajili ya kuandaa watumishi wa umma lakini na wanafunzi ambao wanapitia katika mafunzo haya kwa kuwapatia mafunzo ambayo yanawajengea umahiri na wanakwenda kufanya kazi katika hali ya ufanisi sana. Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania Kimejijengea uwezo wa kufikia kutoa tafiti 6 kwa mwaka, lakini pia mikakati imewekwa katika mwaka wa fedha ujao chuo kitaongeza wigo na kufikia tafiti 14 kwa mwaka. Pia Chuo cha Utumishi wa Umma kimefanikiwa kuanzisha jarida na limeboreshwa sasa hivi, jarida la Chuo cha Utumishi wa Umma linalojulikana kama Journal of Public Sector Management, na jarida hili ndio jarida ambalo tunalitegemea sasa kuchapisha yale machapisho ya tafiti, ukiacha kutoa taarifa kwa wadau. Lakini eneo lingine ambalo tunajivunia sana ndani ya miaka hii 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma tangu kuanzishwa kwake ni eneo la utoaji wa shauri za kitaalamu. Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kimejenga idadi kubwa sana kwa sasa ya wataalamu wa ndani, lakini pia kwa namna fulani inashirikiana na wataalamu wa nje na imeweza kutoa shauri za kitaalamu kwa taasisi mbalimbali za serikali. Kwa ujumla, Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kama nilivyozungumza, kimeweza kufikia mafanikio makubwa sana katika nyanja hizi tatu. Kwanza, katika eneo la utoaji wa mafunzo ya muda mrefu kama tulivyoeleza, lakini pia imeimarisha sana ufanyaji wa tafiti tumizi zinazolenga kubaini changamoto mbalimbali katika utumishi wa umma, lakini pia katika eneo la utoaji wa shauri za kitaalamu kwa taasisi mbalimbali za utumishi wa umma. Napenda tu sasa nitoe wito kwa wadau mbalimbali, nikianza na wazazi, taasisi mbalimbali za serikali kuendelea kukitumia Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania katika kuendeleza watumishi wao katika mafunzo haya ya muda mrefu.
Miaka 25 toka kuanzishwa kwake, chuo kimeendelea kuandaa, kuratibu na kusimamia mafunzo ya muda mfupi katika nyanja ya uongozi, utawala na management ya utumishi wa umma.
Na sasa nizungumzie aina ya mafunzo ambayo yanatolewa na Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania. Kuna aina sita tofauti ya mafunzo ambayo Chuo cha Utumishi wa Umma kinayatoa. Aina ya kwanza ya mafunzo ni mafunzo elekezi, kwa Kiingereza tunaita induction program. Mafunzo haya hutolewa kwa watumishi wapya kabisa ambao ndio wanaajiliwa kwa mara ya kwanza serikalini. Mafunzo haya yako kisheria, yameainishwa na kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009, lakini pia waraka namba 5 wa serikali wa mwaka 2011. Katika kusherehekea miaka hii 25, tunapenda kuwatangazia Watanzania ya kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika utoaji wa mafunzo haya. Wakati chuo hichi kinaanza, tulikuwa tuna uwezo wa kudahili takriban watumishi 300 kwa mwaka mzima, lakini hivi leo ninavyozungumza tuna uwezo wa kudahili watumishi hadi 6,000 kwa mwaka katika mafunzo haya elekezi ya awali. Lakini aina ya pili ya mafunzo ni mafunzo ya kuwajengea uwezo wa watumishi wa umma waliopo kazini, tunaita orientation and refresher course. Haya ni mafunzo gani? Mafunzo haya ni yale mafunzo ambayo mtumishi amefanya tayari induction program, ameshapikwa, sasa amekwenda kazini, amefanya kazi kwa kipindi kadhaa, mwaka mmoja, miwili, mitatu. Tunaamini kwa namna yoyote mtumishi huyu atakuwa kuna mahali amelegalega katika utendaji kazi wake. Kwa hiyo sasa ndio tunapomuita tena kwa mara ya pili ili kuja sasa kuhudhuria mafunzo ya kumjengea uwezo awapo kazini. Na baada ya mafunzo haya kukamilika, tunakuja kwenye aina ya tatu sasa ya mafunzo. Mafunzo haya yanaitwa ni mafunzo ya kuwajengea umahiri watumishi wa umma au proficiency au meritocracy training. Naomba nieleze kwa mapana jambo hili. Zipo baadhi ya kada serikalini hapa ambazo kada hizi ili ziweze kupanda madaraja serikalini zinahitaji kufanya mitihani ya utumishi wa umma, tunaita Public Service Examinations. Sasa Chuo cha Utumishi wa Umma ndio peke yake ambacho kimekasimishwa kuendesha mitihani hii ya utumishi wa umma. Lakini kabla ya mtumishi wa umma kuhudhuria mitihani hii ya utumishi wa umma, kunakuwa na mafunzo maalum ambayo yanalenga kufanya marejeo ya mambo mbalimbali ambayo mtumishi wa umma amekuwa akiyafanyia kazi. Naita review classes, Public Service Examination review classes. Kwa hiyo mtumishi wa umma anapikwa kwenye mafunzo haya kwa muda wa wiki 3 kama ni mafunzo ya ana kwa ana, lakini kama ni kwa njia ya mtandao mtumishi huyu anaweza kupikwa mpaka kwa muda wa wiki 6, lengo kuu likiwa ni kumwandaa mtumishi huyu ili aweze kufanya mitihani yake ya utumishi wa umma. Mafunzo ya aina 4 ni mafunzo ya mambo ya msingi ya kuzingatiwa katika utumishi wa umma, tunaita Essentials in Public Service Management. Tunaamini mtumishi huyu ambaye tayari amepita induction, amefanya meritocracy, amefanya orientation, amekuwa katika utumishi wa umma labda ana miaka 6, ana miaka 7 katika utumishi wa umma. Sasa amefika mahali ambapo anapokuwa katika utumishi wa umma anaweza akawa ameanza kushirikishwa kwenye vikao vya management. Hajawa kiongozi rasmi, Lakini ameanza kushirikishwa kwenye vikao mbalimbali vya kimanagement. Anafanya maamuzi, anaingia kwenye vikao vya kufanya maamuzi. Kwa tumeandaa mafunzo maalum kwa watu ambao wanashiriki moja kwa moja kwenye vikao vya kimanagement na kushiriki moja kwa moja kwenye kufanya maamuzi. Mafunzo ya aina ya tano ni mafunzo ya uongozi kwa viongozi watarajiwa, yani tunasema ni leadership development for emerging leaders. Mafunzo haya ni mafunzo yapi? Haya ni mafunzo ya wale watumishi wote ambao wamepanda, wamefikia ngazi ambayo wameaminiwa, sasa wameteuliwa ama wanatarajiwa kuteuliwa kuwa viongozi serikalini. Mafunzo ya aina ya sita ambayo yanaitwa mafunzo ya kujiandaa kustaafu, na mafunzo haya ya kujiandaa kustaafu hasa yanalenga kumwandaa mtumishi huyu anayeelekea kustaafu ili aweze kumudu zile changamoto na kujiandaa sawasawa anapoelekea kwenye kustaafu. Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania ndio chuo pekee ambacho kimekasimishwa madaraka au kazi na serikali ya kusimamia na kuendesha pamoja na kuratibu mitihani ya utumishi wa umma. Hii ni kwa mujibu wa kifungu namba I cha kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009, lakini pia kwa mujibu wa sheria namba 8 ya utumishi wa umma mwaka 2002 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2008. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wote ambao wa kada nilizozitaja hapo kuja kukitumia chuo hichi, kuja kufanya mitihani ya utumishi wa umma ambayo inaratibiwa na Chuo cha Utumishi wa Umma chini ya kurugenzi ya mafunzo ya muda mfupi.
Katika kufikia adhma na lengo la chuo, mikakati mbalimbali ya makusudi inatekelezwa ili kukiwezesha chuo kupiga hatua katika utekelezaji wa shughuli zake. Hapa tunaangazia utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa campus.
Chuo tumeendelea na ujenzi wa majengo. Singida tumefikia hatua nzuri ya majengo mazuri ambayo yanaweza kuweza kuaccommodate vitu ambavyo vinahitajika sasa katika kujifunza na kufundishia.
Utekelezaji wa mradi wa campus ya Singida kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili umegharimu jumla ya shilingi bilioni 2.15 kwa mapato ya ndani. Awamu ya kwanza iliyogharimu shilingi milioni 864, ujenzi wa maabara tatu za upigaji chapa zenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 210 kwa wakati mmoja, vyumba vya ofisi 11 na jengo la vyoo vinne. Awamu ya pili ya mradi imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Mradi huu una majengo mawili yenye madarasa, kumbi za mikutano, ofisi na jengo la choo. Kukamilika kwa awamu mbili hizi za mradi ni hatua kubwa inayolenga kuongeza ufanisi wa chuo katika kutoa huduma. Katika kuendelea kuboresha kampasi zake, Tanga nayo haikuachwa nyuma.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia pesa kwa ajili ya ujenzi wa kampasi yetu ya Tanga.
Mradi wenye jumla ya shilingi bilioni 6.4 unatekelezwa na kwa hatua ya mwanzo ujenzi wa jengo la madarasa na ofisi umeanza. Mradi huu kukamilika kwake utaweza kuwahudumia jumla ya wanachuo 2500 kwa wakati mmoja. Kwa hatua ya kwanza ya mradi, jumla ya shilingi bilioni 4 zimetolewa kutekeleza mradi huu. Jitihada hizi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zinakifanya Chuo cha Utumishi wa Umma kuzidi kupiga hatua kubwa katika kuboresha miundombinu ya mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi.
Katika kusherehekea miaka 25 ya chuo chetu cha utumishi wa umma, napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru sana watumishi wa umma wa Chuo cha Utumishi wa Umma pamoja na management ya Chuo cha Utumishi wa Umma kwa ushirikiano mkubwa walionao juu ya kuendeleza shughuli za Chuo cha Utumishi wa Umma, hususan katika kutoa mafunzo kwa watumishi wa umma, lakini pia kutoa mafunzo ya muda mrefu kwa wanachuo wanaosoma katika Chuo cha Utumishi wa Umma. Tumekuwa tukiendelea na malezi yaliyo bora kabisa katika chuo chetu cha utumishi wa umma. Vijana wetu wanafahamika kwa uadilifu, uaminifu na mambo mengi ambayo ni bora kwa taifa letu. Tangu kuanzishwa kwa Chuo cha Utumishi wa Umma kumekuwa na bodi mbalimbali zikija na kutoka, lakini zote zilikuwa na lengo zuri la kukisimamia vizuri chuo chetu cha utumishi wa umma na kumshauri Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya maendeleo mazuri ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Pia nishukuru Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambaye ndio mwenye dhamana kubwa na chuo hiki cha utumishi wa umma. Pia nishukuru sana taasisi za umma kwa ujumla wake kwa kuendelea kutumia Chuo cha Utumishi wa Umma kama chuo pekee ambacho kimepewa mamlaka ya kufundisha misingi ya utumishi wa umma na utawala bora ndani ya nchi yetu.
Tunapoadhimisha miaka hii 25 ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, napenda kutambua mchango mkubwa wa watangulizi wangu katika kutekeleza majukumu ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania.
Katika kutambua mchango mkubwa wa wadau, chuo kinaendelea na kuimarisha mifumo yake ya utoaji huduma ili kuweza kukidhi mahitaji na matarajio ya wadau.
Ambacho nimejifunza ni jinsi ambavyo chuo hiki kimekuwa muhimu kwetu katika kuboresha masuala mbalimbali ya kiutumishi. Lakini pia nimeweza kupata nafasi ya kualika, walikuja kwetu kituoni kwetu pale kwenda kutoa mafunzo ya masuala ya maadili ya watumishi wa umma. Na naseme kwamba kwa kweli iliongeza sana ufanisi. Mimi nimekuwa nikitumia sana Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Mtwara kuwaita kuja kituoni kwetu TARI Naliendele kwa kipindi hicho kuja kutoa elimu ya namna ya mtumishi wa umma anapaswa awepo. Kwa mfano tulipeleka watumishi wetu wa upande wa kumbukumbu, lakini pia niliwahi kupeleka upande wa uhasibu, upande wale ni katibu, muhtasi, yani secretary. Na ambacho nilichokiona na nikasema ni mchango ambao ni mchango chanya kwamba kuna ambaye nilimpeleka kwenda kusoma, kuna kozi inaitwa MDEA, inaitwa MDEA 1. Alipotoka kule utendaji wa kazi ulikuwa tofauti na alivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo wito wangu, waajiri wapeleke watu wao kwenda kwenye kozi utumishi wa umma kuwaongezea elimu zaidi, licha ya utaalamu waliosomea, lakini maadili pia wajifunze. Na wale ambao hawajaenda hata hawajapeleka chuoni vijana wao, basi Chuo cha Utumishi wa Umma ni sehemu sahihi, na ni kozi ziko nyingi tu, sio kwamba tu wengine nafikiri Chuo cha Utumishi wa Umma labda ni mambo ya typing. Kuna mambo mengi zaidi ya yale. Mimi nimejifunza kutokana na nilichoona hapa Mtwara.
Tunayo furaha kusherekea mafanikio makubwa ambacho chuo chetu cha utumishi wa umma kimeyapata. Kwanza kabisa ndio chuo pekee mama chenye kuzalisha vipaji, uwezo, ujuzi na maarifa katika fani ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Kwa maana kwamba kwa miaka 25 kimeweza kuzalisha wataalamu wa menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka kutoka ngazi ya cheti mpaka ngazi ya shahada ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka Tanzania, ambao wameenea katika ofisi mbalimbali za umma wakiitumikia taifa letu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ofisi zote. Kwa muda wa miaka 25 tunafurahia mafanikio kwamba chuo chetu cha utumishi wa umma kimefanikiwa kuendesha mafunzo ya muda mfupi, kwa maana kwamba kuandaa, kuwakuza ujuzi na maarifa kwenye kada yetu ya menejimenti ya kumbukumbu na nyaraka Tanzania. Inawaongezea watumishi uwezo na maarifa katika utendaji wa kazi za kila siku. Lakini kwa muda wa miaka 25 wa chuo chetu cha utumishi wa umma tunasherehekea tafiti kwamba kimekuwa chuo bobezi ambacho kinafanya tafiti mbalimbali. Lakini katika miaka 25 ya chuo chetu cha utumishi wa umma tunasherehekea kwamba ndio chuo ambacho kinasimika mifumo kwenye ofisi nyingi za serikali, mifumo ya keyword filing system kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa kumbukumbu, nyaraka na taarifa. Mimi kama Devota George Kelvin Mlope ni zao la chuo hiki, maana nimetokea katika chuo cha utumishi wa umma Tabora ambako nilisoma ngazi ya cheti mpaka ngazi ya diploma, na ninafurahia kwamba ndicho chuo ambacho kimenifikisha hapa. Ninatoa wito maalum kabisa kwa jamii ya Tanzania, ofisi za umma kukitumia chuo hiki kwa maana kimejaa wajuzi waliosheheni maarifa ambayo wanaambukiza kwa jamii, hivyo tukitumie.
Hiki chuo ni chuo mahiri, ni vema tukitumie ipasavyo, na kimsingi naona kinazidi kuimarika kwa sababu naamini kilivyoanza kabla ya miaka 25 si sawa na kilivyo sasa hivi. Na nilikuwa nateta na mkuu wa chuo Dr. Mabonesho, alikuwa anasema kwamba sasa hivi wanaelekea pia kuanzisha shahada pamoja na fani nyingine katika uendelezaji wa utumishi wa umma. Kwa hiyo sisi ni wanufaika wakubwa sana, tumeweza kuendelezwa, tumeimarishwa, tumeongezewa uwezo katika utendaji kazi wetu na tutafanya kazi kwa ufanisi mkubwa kuwahudumia watumishi walimu. Watendaji wenzangu, wakuu wa taasisi, Tutumie Chuo cha Utumishi wa Umma kuwajengea uwezo watumishi tunaowaongoza ili waweze kufanya kazi kwa bidii, kwa ufanisi mkubwa, ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi na waendelee kuwa na imani na serikali yao ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tanzania Public Service College, celebrating 25 years of excellence in public service training.